إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وأشهد أنه تركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا أن الله عز وجل مع المتقين. وبعد، ndugu zangu katika imani, awali ya yote nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tujue wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale wanaomcha. Tukiwa katika Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani 2026, katika hotuba yetu ya leo insha Allahu taala tutazungumzia ahkam zakatul fitri, hukumu na mambo yote yanayoambatana na zakatu alfitri. Tunasema hivi kwa sababu hatutopata tena mkusanyiko wa Ijumaa nyingine katika hii Ramadhani ambayo mtu anaweza akapata nafasi ya kuwaambia Waislamu wenzake hukumu ya zakatul fitri. Ndugu zangu, masiku yanakimbia, na kukuonyesha kwamba masiku yanakimbia, Allah tabaraka wa taala aliyahesabu haya masiku ya Ramadhani akasema ayaman maadudati, ni masiku yanayohesabika, masiku machache sana, machache lakini masiku bora, machache lakini hayafanani na masiku mengine. Lakini kwa yule ambaye amechukua time akayatumia vizuri katika kipindi chote cha mchana na usiku, huyu ameitumia vizuri sana masiku haya Allah tabaraka wa taala aliyoyaita machache, na ni machache kweli, kwa sababu leo ukiangalia unaweza ukasema sisi tumefunga wiki moja tu, lakini kwa hakika Ramadhani ndio imekwisha. Ijumaa nyingine itakuwa iko nje ya Ramadhani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuandikie malipo mema makubwa katika hizi siku ambazo tumezifunga, na atukadirie, atupe uhai na afya kuyamaliza masiku yaliyobakia. Kabla tujaingia katika maudhui al-khutba, kwa masikitiko makubwa, hili kumi la mwisho ambalo ndio limeibeba Ramadhani, ambalo ndio kumi bora. Kuna watu walishatosheka na Ramadhani, kuna watu walishatosheka na tarawehe, kuna watu walishatosheka na kiamu laili. Hivi sasa hivi haviwashughulishi. Kama haya si ya kweli, angalieni watu walioswali tarawehe kumi la kwanza, kumi la pili, Naangalia watu wanaoswali tarawehe kumi la mwisho, watu wamegeuza kibao. Yani kumi la mwisho ambalo kana nabii sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fiha ma la yajtahidu fi ghairihi, kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigana nalo kuliko makumi mengine, watu hawalitaki. Hasa sijui wanamfuata mtume gani watu design hii, wanafuata mafundisho ya nani? Kama wewe hulitaki kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi layali wa yuqidhu ahla, Mtume alikuwa halali katika haya masiku 10 ya mwisho, na si yeye tu, alikuwa akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, mke na watu wote waliomo mle ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali katika hili kumi walale. Kana yashuddu miizara, alikuwa anajifunga ile shuka, anaifunga kweli kweli, kuonyesha namna gani yuko tayari kuyatumia vizuri masiku haya 10. Lakini nasema kama mwanzo, kwa masikitiko makubwa, yani kuna watu wamelewa kabisa, yani Ramadhani waishaizoea, ndio kwa maneno mafupi. Nyinyi mnajua Lailatul Qadr inapatikana katika kumi gani mpaka wewe unaamua kulala? Kwa nini Mtume alikuwa halali? Kwa nini alikuwa anawaamsha watu wake nyumbani? Anautafuta usiku mmoja tu, usiku wenye cheo. Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Waliopiga hesabu wamesema ni bora kuliko miaka 83 takriban. Haya, mimi na wewe miaka 83 tutafika, sisi ambao hatujafika. Na wale waliopitiliza na kufika miaka 83 wamefanya ibada kwa ukamilifu ndani ya miaka 83. Yupo? Bila shaka hakuna. Ewe ulioghafilika, zinduka. Ramadhani hii Allah tabaraka wa taala amejalia umekutana na kumi la mwisho. Hauna guarantee wala uhakika kama utakutana na Ramadhani ijayo, na ukikutana nayo utakuwa na afya njema na utaweza kuimaliza. Fursa aliyokupa Allah tabaraka wa taala ni hii ambayo leo uko nayo, usiipoteze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayekosa kheri, man hurima khairaha fakad hurima khairan kullah au kullu, atakayenyimwa kheri za usiku wa Lailatul Qadr, huyu amekosa kheri zote zote, amezikosa. Sasa we lala, Naendelea kulala. Uone kama maisha ya dunia umeletwa kuja kulala. We utalala sana tu, we utatiwa sanda, utapelekwa kaburini, utalala sana tu. Wahesabu waliokuwa kaburini wako miaka mingapi mle? Na wewe kila siku inavyokwenda ndivyo unavyolikaribia kaburi lako, utalala sana. Lakini tu kumbuka kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba majini na binadamu, kazi yao kuu ni kuniabudu. Sasa wewe hata ukiacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, sisi binadamu idadi yetu tunakimbilia kuwa bilioni 8 duniani. Hii dunia tunayoishi 75% ni maji, haishi binadamu. Nchi kavu ni 25%. 25% hii ya nchi kavu hii tunagawana. Kuna misitu wanaishi akina simba na kina tembo na kina nani huko. Kuna kiasilimia kidogo ambacho ndo tunaishi mimi na wewe. Tunagombana tu hapa Chanika, Kariakoo, sijui nani, lakini ukitoka hapa tu kilomita 20 tu kwenda hivi, wala hakuna anayetaka hayo mapori ya huko. Yako meupe, ni mashamba ya watu tu yamekaa, wala wenyewe hawezi kulima, hawezi kufanya chochote. Yaani ujione binadamu walivyokuwa wachache katika hii ardhi. Sisi tunashindwa idadi na wanyama, tunashindwa idadi na ndege, tunashindwa idadi na wadudu. Sisi idadi yetu ni ndogo sana, ndogo mno. Sasa pamoja na hii idadi ndogo, mimi nataka nikuambie kitu. Wewe si hutaki kufanya ibada na Lailatul Qadri hutaki? Mwenyezi Mungu ana shida na wewe. Wewe Mwenyezi Mungu wala hana shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesikia akisema, attati samau wa hukka antahut. Mtume amekaa na maswahaba anawaambia, hattati samaa, mbingu imekula mzigo, wa hukka antahit, na ina haki ya kulalamika kwamba imekula mzigo. Hatta ni kitendo kama vile gari kubwa imepakia shehena ya mzigo mzito, alafu inapita kwenye mashimo, unasikia vile inavyolalamika. Ndivyo ilivyo mbingu. Mtume anasema mbingu imekula mzigo. Mbingu hii ya kwanza, hii mbingu ya dunia hii ni kubwa kuliko ardhi, kwa sababu hiyo mbingu ni kama umbrella ya hii ardhi, ni kama mwamvuli. Yaani mbingu ni kama imeifunika hii dunia, na mbingu inayofuata ni kubwa kuliko ile, mpaka mbingu saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hizo mbingu hakuna sehemu ya upenyo wa vidole vinne isipokuwa kuna malaika anafanya ibada. Yaani hakuna nafasi ya kuweka hivi upenyo huu kwenye mbingu isipokuwa kuna malaika anafanya nini? Anafanya ibada. Sasa mbingu ya kwanza wamejaa, kubwa kuliko dunia. Mbingu ya pili wamejaa, kubwa kuliko hiyo ya kwanza. Mbingu ya tatu wamejaa, kubwa kuliko hiyo, mpaka mbingu saba ambazo zote zimejaa malaika. Wote hao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe lala tu. Kuna walioumbwa toka walivyoumbwa wamesimama tu kama unavyosimama wewe kwenye swala. Kuna walioumbwa wamerukuu tu kama unavyorukuu wewe kwenye swala. Kuna walioumbwa wamesujudu tu kama unavyosujudu wewe kwenye swala. Sasa wewe nani? Wewe hata ukiacha shauri yako.
Ukiacha ni hasara ya nafsi yako. Kwa ndugu zangu, tuamke, tuitafute akhera. Leo tupo, kesho hatupo. Misikiti iko wazi kwa ajili ya watu wanaotaka kufanya ibada. Maimamu wapo, maji yapo, umeme upo. Kilichobaki ni utayari wako tu. Tuwe tayari, tusiwe Waislamu wa maneno, tuwe Waislamu wa vitendo. Masiku 10 si mengi, kesha katika mawili matatu hapa, hatujui ishapita Lailatul Qadri au bado, lakini jitahidi katika haya masiku yaliyobaki, usilale. Kwa hiyo huu ni wasia wangu kwenu pamoja na mimi mwenyewe mzungumzaji. Aqulu ma antum tasmaun wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla mirara wa tikrara. Ndugu zangu, nawahusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa kurejea juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Baada ya hutuba hiyo ya kwanza, tuje sasa kwenye ahkami zakatul fitri. Zakatul fitri ayuha al-ahibba, hii inaitwa zaka ya kichwa. Kuna zaka ya mali ni kitu kingine. Zaka ya mali mpaka utimize kiwango, kiwango hicho kipindukiwe na mwaka, pale utatoa zaka. Hii ya Ramadhani hii sio zaka ya mali, hii ni zaka ya kila kichwa. Ukiangalia katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, anasemaje Ibn Umar? Faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri. Amefaradhisha kwa nani? Ala kulli muslimin, ameifaradhisha kwa kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa atoe zakatul fitri. Saa min tamrin, kinachotakiwa ni kutoa pishi moja. Ibn Umar anasema wakati huo Mtume anasema litatolewa pishi la tende, au saa min shairin, au pishi la shairi. Ala al-abd, mtumwa, wakati huo watumwa walikuwepo, atatoa zaka. Walhur, na mtu huru vile vile atatoa zaka. Wadhakari waluntha, mwanamume kwa mwanamke. Wasaghiru, na mtoto mdogo. Walkabiru, na mtu mkubwa. Minal muslimin, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda kabla khuruji annasi ila salah, Mtume akaamrisha itolewe hiyo zakatul fitri kabla ya swala na kabla ya kutoka kwenda kwenye swala ya Idi. Huu ndio wakati wake wa kutoa zaka.
Sasa hii inaitwa zaka ya kichwa. Sasa kwa masikitiko makubwa, wengi hawajui kwamba kila mmoja wetu anatakiwa atoe zakatul fitri. Kila mmoja, huo umefunga au hukufunga kwa matatizo yoyote ile, unaumwa, ni msafiri, au ni mtoto mdogo, au wewe ni mzee ambaye huwezi kufunga kabisa, au ni mwanamke mjamzito hafungi, au anayenyonyesha hafungi, hawa wote kutoa zakatul fitri ni lazima. Na bado kuna watu wanaona kwamba ni khiari, yani mtu anaona akitoa ni sawa, asipotoa ni sawa. Hili si sawa. Hii ni faradhi ya kila kichwa, lakini awe minal muslimin, awe ni Muislamu tu. Hakuna zakatul fitri itakayotolewa na asiyekuwa Muislamu. Sasa Ibn Umar anasema swa'an, pishi. Kwanza ujue kiwango. Kiwango cha kutoa ni pishi moja. Pishi ni nini? Utapataje kipimo cha pishi? Imamu Nawawi anasema katika Al-Majmu', pishi arba'atu amdadin bikafi mu'tadilin rajulin mu'tadil. Anasema ni mateko matatu ya viganja viwili vya mwanamume wakati na kati. Mateko manne, yani mwanaume mwenye viganja vya kati na kati akimwagiwa mchele hapa kwenye viganja hivi viwili ukajaa hapa, 1, 2, 3, 4. Hii ndio inaitwa pishi moja. Maana usije ukasema mimi sina mzani nyumbani kwangu, kipimo hiki cha mkono hiki. Sasa usimtafute mtu ana ganja kubwa, wala yule ana kiganja kidogo, unamtafuta mtu mwenye kiganja cha kati na kati. Kwa hiyo akichota mara nne, 1, 2, 3, 4, hii ndio inaitwa pishi. Pishi hilo. Chakula gani ambacho kinachotolewa? Chakula kinachotolewa ni kile kinacholiwa ghalibu na watu wa mji huo, lakini ayakuna kutan, chakula rasmi. Ikiwa katika mji mmoja kuna vyakula viwili rasmi au zaidi, kitatolewa aghalabuhuma, kile ambacho ghalibu watu wanakila sana. Hapa kwetu tuna mchele, tuna sembe. Ghalibu watu wanakula sana nini? Mchele. Basi utatangulizwa mchele kutolewa.